Chief, si wewe uliandikwa kazi 2 years ago? Si ulipoenda interview ulikuwa unajua hakuna gari, hakuna ofisi, ya? Si ndio? Hakuna ofisi, hakuna gari. Si wewe ni mtu ya hiyo location? Na vile ulienda interview, si uliulizwa swali, ukaambiwa, "Utafanyaje kazi na hakuna ofisi?" Ukasema, "Ofisi ni ya nini? Mimi ni creative, pahali popote nitakuwa ni ofisi yangu." Si ni ukweli? Na kwa sababu mlikuwa na interview watu 20, wakaona wewe mwenye umekubali unaweza fanya hata kazi bila ofisi, wakakupatia. Mwingine akauliza, please keti. Mwingine akaulizwa, "Sasa wewe eh? Sasa wewe utafanya kazi namna gani na hakuna motorcycle?" Akasema, "Mtu hufanyia nini motorcycle kwa location yake? Si mimi nimekuwa nikizunguka hapa nikitembea na kwa mguu. Sasa saa hizi ukiambiwa kwa nini huja respond wapi, unasema sina motorcycle." We must remember, even these OCSs who are here, they are among the cadre of police officers who perhaps are the only person who was picked at that time kwa location yake, because walikuwa wanachukuliwa wachache, na alipoenda recruitment walikuwa wengi, na wewe ukachukuliwa. Sasa wewe umesahau because it was 20 years ago, umesahau kwamba you are among the very few Kenyans who have gotten a job that